Waziri wa Madini Antony Mavunde ameelekeza hatua za haraka kuchukuliwa dhidi ya wale wanaotumia vibaya fedha za umma na kuchelewesha miradi ya maendeleo, akisisitiza umuhimu wa usimamizi madhubuti wa rasilimali za umma. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Ushirika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Mavunde ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya kijiji hicho, mradi ambao ulisuasua kutokana na matumizi mabaya ya fedha. Serikali ilitenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo, lakini usimamizi dhaifu ulipelekea mradi huo kutokukamilika. Kutokana na changamoto hizo, serikali imelazimika kutenga shilingi milioni 60 zaidi ili kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo, ingawa kazi haijaanza bado. Kituo hicho cha afya kinatarajiwa kuhudumia zaidi ya watu 35,000 kutoka katika kata tatu za jirani. Mavunde amemwelekeza mhandisi wa mradi kuhakikisha ndani ya wiki moja zabuni inatangazwa ili kazi ya kumalizia ujenzi uweze kuanza mara moja. Pia alionya juu ya kasoro zilizobainika kama vile milango isiyokidhi viwango na kuagiza zirudiwe kwa ubora unaostahili. Hii ni News Update Media.
Kituo chetu cha afya kitahudumia zaidi ya kata tatu: kata ya Ushirika yenyewe, kata ya Ngemo na kata ya Bunigonzi. Wote watapata huduma katika kituo chetu cha afya cha hapo Ushirika. Zaidi ya watu 35,000 ambao isingekuwepo kituo hichi wangepata changamoto kubwa ya kupata huduma, lakini kinarahisisha utoaji wa huduma kwa kata zingine zote tatu ambazo nimezitaja hapa. Zimeingia fedha zaidi ya shilingi milioni 500, changamoto zimesemwa. Na mimi naomba nikazie hapo hapo alipomalizia mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Fedha hizi zikija ni fedha za umma. Wanapojitokeza watu wachache ambao wanafanya kwa maslahi binafsi, naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa muendelee kusimamia kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hatua zichukuliwe. Niwapongeze TAKUKURU kwa kazi ambayo mmeichukua katika hatua za awali. Haiwezekani, nimepita humu ndani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna baadhi ya maeneo yalikosa usimamizi thabiti, na bahati mbaya sana nimekutana na mhandisi ambaye ni mgeni, ambaye sasa nikaa namshushia mzigo ambaye sio wa kwake, lakini wale wote ambao wamehusika tayari TAKUKURU wamewachukulia hatua, na nimetoa maelekezo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baadhi ya mambo yafanyike kwa haraka. La kwanza ni wahakikishe ndani ya wiki hii wanatangaza tenda kuingiza kwenye mfumo ili tumalizie fedha iliyobaki milioni 63, wananchi hao waanze kupata huduma kituo chao cha afya. Kwa nimetoa maelekezo kwa mhandisi hakikisha kwamba ndani ya wiki hii wanapandisha kwenye mfumo, wasisubiri. Lakini la pili, kuna baadhi ya maeneo yana kasoro hasa katika milango na maeneo mengine ambayo nimeelekeza yarudiwe. Ile eneo la mlango lirudiwe, nimeona kabisa ni mlango ambao hauna ubora, ambao uko chini ya kiwango, na Mheshimiwa DC ni kuombe wewe na timu yako mlisimamie hili kabla hatujarudi tena kwa ajili ya kufungua rasmi yale marekebisho hayo yamefanyika hasa katika eneo la milango. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo mlichukua hatua, usimamizi uliofanywa na waliokuwepo hapa hawakuitendea haki fedha ya serikali, na hili jambo serikali haturuhusu na hatulikubali kwamba fedha yetu ichezewe kama mpira wa danadana. Hizi ni fedha ambazo wananchi ninyi ni jasho lenu, lazima zikidhi viwango na yale mahitaji ambayo tumeweka kama serikali. Kwa ndugu zangu wananchi wa Ushirika, Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi na ataendelea kufanya kazi nanyi za kuletea maendeleo, na hapa kama mlivyoona kituo chetu cha afya hichi kitakwenda kutuhudumia, na maelekezo haya ambayo nimeyatoa naamini yatafanyiwa kazi kwa uharaka.